Maridadi kabisa, asante sana kwa kuendelea kukaa nasi papa hapa. Ni Burudani is Burudani katika Labaan Shabaan mubashara, ikiwa dakika 24 juu ya saa 5 majira ya Afrika Mashariki. Imefika wakati tuweze kuchonga. Hapa kuna mchongo, Peter Pinchez yuko kwenye mic. Karibu sana. Good to see you mzee.
Nashukuru bwana. Siku nyingi bwana.
Unajua mara ya mwisho bana tunakaa katika mazingira kama haya ni kitambo mzee.
Kitambo mzee.
Lakini unajua mahali tunakutananga watu tunabisha pale upstairs.
Ah, tunabisha. Lakini inanipeleka mbali. Siku za madoblo doblo, madoblo doblo.
Madula matamzo tamzo. Toba ilo.
Toba ilai, gangamala.
Ganga mala hadi Guatemala.
Guatemala. Anze.
Mzee, bring it back man.
Anze safari kweli. Ah, safari kweli mzee.
It's been a minute.
Ah, it's been a minute man.
Mzee, siku hizi Peter Pinchez huyu hapa, naomba ujitambulishe vizuri kabisa kwenye mic kwa mafans wangu ambao wanafuatilia hapa wajue ni nani yuko ndani ya nyumba.
Yani kila siku mimi naitwa Peter Pinchez, kijana taratibu, itisha mapenzi upewe iko nini sawa sawa. Yani any day nakwambia sisi ndio papa na nyangumi, tuna nguvu za nguva. Toba ilai.
Unabisha! Mzee mazee, hiyo energy mzee.
Ah, turudi mzee, ah, turudi, ana tu.
Ilienda wapi? Ilienda wapi? Ai, mzee. Ai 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 ai.
Lakini ndio hivyo, si unasema kila siku kwamba uishi kidato kimoja, lazima upande, ubadilishe maneno.
Aha. Mhm. Mhm.
Kuna hao ambao wanarudi chini, kuna ambao wanapanda juu, yani ni hali ya maisha.
Mhm. Mhm. Tangu ulipoanza kutangaza radio na miaka ambayo ulianza, umebadilisha marafiki sana kufika sasa.
Nadhani nimebadilisha wengi sana. Kuna ambao labda nimeachana nao, lakini nadhani si kwamba walikuwa marafiki, walikuwa tu watu ambao tulifanya kazi pamoja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu labda mazingira yalibadilika, nikawa kwamba kuna wale ambao nimeleta watu wengine kwenye ile kamp yangu.
Mhm. Mhm.
Lakini zaidi ya hapo, iwapo wewe ni rafiki yangu, yani rafiki, si kwamba tunafanya tu kazi pamoja, nadhani marafiki wapo tu.
Mhm. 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 Kwa sasa hivi unafanya kazi ya michezo. Yaani wewe mambo ya michezo ni wewe KUTV. Yaani kwa nini umeamua tu ni michezo? Ilikuwaje ukiwa mdogo kwa kama unakuwa mtangazaji? Je, mchezo ulikuwa ni ndoto yako ya kuwa mtangazaji wa michezo?
Nadhani haikuwa ndoto yangu kuwa mtangazaji wa michezo, lakini kwamba mimi nilikuwa mchezaji enzi zangu, yani nilikuwa nacheza raga, nimecheza soka. Nadhani kwamba kwa environment yangu ama kwa mazingira yangu kulikuwa na michezo sana, kiasi cha kwamba mimi nilijipata napiga uchambuzi, tukikaa mahali pale kikao cha wazee, mimi ndio nachambua. Na wale wazee walikuwa wananiambia bana, vipi Pinchez bana, jaribu utangaze michezo. Lakini mimi nilikuwa nafikiri kwamba mimi nilikuwa na uwezo wa kutangaza burudani. Kwa hivyo ndio maana tukawaletea Club 999 Degrees hapa.
Tukibisha enzi hizo.
Tukabisha mzee, tukabisha Damka Reloaded, yani show ambayo ilikuwa aina yake.
Mhm.
Sidhani kwamba kuna mtu ambaye ameweza kufanya kipindi cha aina yake hapa.
Damka Reloaded every Friday.
Sidhani.
Alafu Club 999 Degrees tunafikisha katika mataa ya juu.
Hatar fire, hatar fire.
Mzee ulikuwa mzee wa mashuti ya mbali.
Wingu la tisa.
Ulikuwa unapiga majuju. Watu na ndani.
Majuju. Yani siku hizo tukiwaambia kwamba sisi tunakuanga 0.01% away from perfection.
Away from perfection.
Two steps ahead of present day reality. Ganga mala mzee.
Time flies.
Mambo yamebadilika lakini. Sasa tu sasa fataki tu, fataki tu, fataki tu, fataki tu.
Huwezi kufanya tena hivyo tena? Saizi ni mafataki. Na hizi fataki ni gani hizi?
Fataki alafu mikiki.
Okay.
Tunatisha.
Baadaye karibuni unaanza show kwenye TV?
Ndio hivyo. Si tuseme kwamba karibuni inaanza show ambayo iko na mahadhi ama iko na kwa sana, yani nadhani kwamba kwa utangazaji wetu tumezidi kusema kwamba Kiswahili kina burudani zaidi, kwamba japo kuna watu ambao wanatangaza kwa lugha ya Kiswahili wanakifanya kiwe kwamba hakina burudani, wanafanya Kiswahili kikae ni lugha ambayo tu ambaye ndio hivyo.
Ama ishaanza? Mhm. Mm. Chapo haina bo.
Sasa kwamba si tunabadilisha, tunaleta burudani kwenye Kiswahili, ndio hivi sasa kwamba kuna kipindi ambacho hivi karibuni kiko kitaanza pale kwenye KUTV, Fataki na Mikiki, kwamba itakuwa ni mambo tu burudani, michezo, kufanya tu Kiswahili kiwe na burudani hata kwenye michezo, kwa sababu Kiswahili ndicho kinatoa maneno matamu ambao mpaka mtaani tu watu wakizungumza, mtoto Juju, unasikia tu Kiswahili tu ni kitamu.
Mhm. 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 Walai.
Lakini ambao labda walitutangulia ama wengi wanataka kutishia ambao wakifahamu Kiswahili na ahlan wa sahlan marhaban.
Hala ni waza ni mara
Lakini Hatusemi ni vibaya.
Oh, baila. Unataka kusema kaka Okello akisema ahlan wa sahlan wa marhaba anakutishaga mzee?
Mzee, unajua kwamba mi nadhani kwamba sisemi kaka Okello, lakini nasema kwamba ni vizuri tufanye Kiswahili kiwe na burudani, kwa sababu pia ukikaa na Kiswahili, kwa sababu mimi mwenyewe, mara yangu ya kwanza kutangaza kwenye redio sikutangaza kwa lugha ya Kiswahili.
Okay.
Hata sikuwahi fikiri kwamba nitatangaza na lugha ya Kiswahili, lakini kadri nilipoishi na watu ambao wanakifahamu Kiswahili wakanionyesha kwamba kweli Kiswahili kina burudani sana. Kwa hivyo kwa nini tusijiburudishe na Kiswahili? Na ndio hivyo mpaka sasa hivi, yani japo nazungumza ile lugha ya kuazima, Kiswahili ndio lugha ambayo mimi naienzi sana.
Bado hongera sana, unafanya kazi maridadi sana. Na kuona tu ukifanya mambo yako, yani nahisi raha starehe ya Sultan bin Jere kila leo.
Shukran wa jazla. Lakini hatuli sifa. Sasa nipe kitu mzee.
Hatulisifa tukashiba mzee. Unatakaje wewe?
Nipe kitu na sijabadilisha namba.
Si baadaye unajua viazi. Twende upstairs hivyo hivyo.
Tuende upstairs.
Ah, yes, yes.
Ganga mala.
Ah, bana. Umeniambia vile ulichagua sports na ndio hivyo, lakini wewe pia burudani unatambua, unaimanya.
Burudani kweli.
Aha.
Nadhani burudani mazee, watu hawajui, lakini kwamba tumefanya vipindi vya burudani.
Aha.
Na pia wewe japo unafanya burudani, yani kuna vitu vingi sana unafanya kando na burudani. Nadhani kwamba siku moja tu huenda vipindi vikajitokeza ambavyo labda zitakufahamisha kwenye mashabiki wako katika ile ango ambayo labda hawajui kwamba wewe unajua soka, hawajui kwamba wewe unaweza chambua soka.
Ni kweli. Watu wajajua. Ni kweli.
Hajui tunapigana hata videvu, vipi wewe Manchester itashinda? Ambia, kaka pole bana, lakini mtuwezi. Chelsea nini tunachambua.
Kalinuka, muna kocha sijui nini nini. Watu wanaongea mambo mengi.
Lakini una mazoea ya kubadili timu pia.
Mimi nilikuwa wa Chelsea mwaka 2006 tukishinda Carling Cup.
Alafu lakini nadhani kwamba kuna finali tukitazama ulikuwa Chelsea, lakini dakika ya 90 mambo ikawa sivyo ndivyo.
Mbaya sana. Nini ilifanyikaga? Mbona nasahau?
Wewe ukakuwa mtu wa Arsenal bana.
Unazingua mzee.
Nilikuwa nadhani ilikuwa finali ya FA. Mimi na wewe tunatembea tu moja vizuri, Labaan Shabaan, Pinchez, Chelsea.
Mzee Chelsea leo tunabisha.
Chelsea, dakika 90. Niambia, mzee bana, mmekojoa.
Mzee Lakini unajua kwa nini siku hiyo nilifanya hivyo? Mlikuwa mmeshinda ligi.
Ni kweli.
Mmeshinda ligi, tena mlikuwa mmeshinda kitu kingine pia.
Lakini si mara ya kwanza na
Alafu bana FA hiyo ati mnataka pia kuchukua na sisi Manchester United bado bana.
lakini
Nikasema mzee huwezi kuni utakuwa unanikojolea wewe.
na msimu jana wewe ukiwa supporter wa Man City wakichukua vikombe vitatu, ni nini ambacho labda ile siku uliona ambacho huu wakati hukuona?
Ai. Mzee bana siku support Man City bana.
Umeanza pia kugeuka hapa ndani.
Ni kama urongo huo. Mzee, sijui kama umebadilisha nini role model wako, kwa sababu unajua unapiga kuna kadri ya mtu hupiga hatua alafu unaona umefika kiwango fulani. Je, umebadilisha wale watu ulikuwa una look up to?
Nadhani nimebadilisha kwa sababu pia kadri ambavyo unapata uzoefu zaidi na unazidi kujua mambo mengi, unajua kwamba role model ni mtu ambaye unakaa naye sana sana, unapatana naye, anakuambia vipi kijana, fanya hivi, badilisha hivi. Na mimi kwangu nadhani kwamba role model si wale watu ambao labda natazama kwa TV ama wale nasikiza kwenye redio, naona kwenye stesheni za huko Ulaya. Nadhani role model ni wale watu ambao naishi nao, watu ambao wananiambia hapa umekosea, hapa fanya hivi. Mtu ambaye pia naweza mpigia simu nimwambie, hey, vipi bana, hapa na changamoto nifanye vipi? Mtoto kati ya mimba nini, mfanye nini mzee? Hapo zako nini? Mambo kama hayo.
Ni kweli.
Nadhani hao ndio ma role model ambao sasa mimi nawategemea sana. Na sidhani kwamba nina wao ambao labda natazama kwenye TV na tupati fursa ya kuzungumza nao.
Lakini unawaona, lakini kuna mwanahabari ambaye pengine kwa sababu ni mwanahabari, kuna mwanahabari ukimwona hivi huwa unatamani anavyofanya kazi. Huwa unakoboa kitu. Ni mtangazaji yupi na kwa nini?
Nadhani kwamba nikianza kunao ambao nilikuwa nataka sana ama walichangia sana kunifanya mimi nikuwe mwanahabari, akina Mbusi. Watu wajui ile kwamba mimi nilikuwa naenzi sana Sheng. Yani ilikuwa ndio lugha mimi nataka kucommunicate nayo, kwa sababu wakati nilikuwa shule nilipata kumsikiza Mbusi wakati ule akichipuka. Na nilikuwa napenda vile kiasi vijana 20, vijana 20 wanaweza kaa chini wasikize tu ripoti ya dakika 5.
Akiwa anaitwa ng'ombe.
Kwa hivyo nikakuwa kwamba nampenda, ikikuwa pia kwenye burudani, akina mzazi WILLY M Tuva, kadri tu unapowasikiza unaona ameweza kuishi kwa miaka mingi sana akifanya lile jambo na kuimarika hadi zaidi. Lakini kwamba pia unahama kutoka redio, unajua mimi kwanza nikiwa mwanahabari hata sikufikiria mimi nitafanya kwenye TV.
First love.
Kwa hivyo ilikuwa ni radio na mimi nasikiza radio na watangazaji ambao nataka kuwa kama Ambao nawaiga ni wa redio, lakini kadri napobadilisha mambo nikajipata kwamba kina Emmanuel Juma hao ndio watu ambao mimi nahisi kwamba kazi yao inanifurahisha kweli. Na hivi majuzi pia nadhani kwamba kando pia na kazi unapata kujua ile personality ya mtu unaipenda sana. Nadhani kwa sahi Larry Madowo ni mtu ambaye personality yake, jinsi ambavyo anaendesha mambo yake inanifanya pia mimi naweza taka kuiga zaidi mambo mengi sana kutoka kwake.
Kwa nini watu huwa wanihoji bana? Yaani nakusikia ndani hapo nasema kama Shabani mimi ndio nimeulizwa hili swali. Lakini unajifunza mambo mengi, unapiga hatua. Ulivyotaja Larry Madowo, umetaja pia Emmanuel Juma, umemtaja Willy M Tuva, umemtaja Mbusi, sio?
Emmanuel Juma. Kweli.
Lakini wewe sasa hivi umepiga hatua mambo ya utangazaji, umeelewa sana. Alafu hujataja hata mtu wa michezo hapo.
Nadhani kwamba michezo mimi huwa naamini kwamba ni nafasi tu labda sijapata pale kwenye stesheni za kimataifa. Lakini uwezo ambao niko nao ni zaidi sana. Kwa hivyo labda ikifika ni mambo ya michezo ama kufahamu mchezo, mimi nadhani kwamba mimi mwenyewe kila siku natia juhudi kukua bora zaidi kuwashinda labda wenyewe ambao tunang'ang'ania hii keki pamoja. Kwa hivyo kitu ambacho labda mimi naangalia ni vile nitaimarisha utangazaji wangu wa michezo ukuwe bora, nikuwe mwanahabari ambao labda watu watasema sisi huko Amerika tuna mtangazaji hapa Mkenya ambaye anatuwakilisha Peter Pinchez.
Uende ubishe, sio?
Nibishe huko.
Nataka niangalie, nakutakia kila laheri mwanzo. Nataka niangalie wewe ni mtangazaji mwenzangu, sio?
Kweli.
Katika mtangazaji mwenzako wewe, favorite yule ambaye unapenda kuhang naye, unapenda kusikiza stories zake kazini nini, ni nani?
Vipi mzee bana? Vipi mzee? Si unajua tu yani kwamba sisi ni watangazaji kweli, lakini nadhani kwamba sisi zaidi ya utangazaji sisi ni marafiki sana. Kwa hivyo hata kazini watu wanasema vipi ukimwona Pinchez, wewe jua tu Shabana huko mbali, ukimwona Shabana ujue Pinchez yuko mbali sana. Na nadhani kwamba ni kufanya kazi pamoja na pia kukua zaidi ya utangazaji, tunajaliana kwamba mambo yako vipi, unajali mambo yangu vipi, kama siendi vizuri unakosoa, mimi nakwambia mzee hapo, umechemsha hapo, hapo bado, hapo bado. Nadhani liko wazi, liko wazi. Hata kama unafuatilia kwenye mtandao labda ni ngumu sana uone mimi nikifanya mazungumzo kuhusu mtangazaji mwingine kama si Edung.
Yeah, ni kweli.
Edung.
Elimlim. Mzae, asante sana, na ni kweli hiyo, wala si urongo. Wewe unakaribia mambo ya ndoa hivi?
Ndoa hamna, hamna, hamna ndoa.
Bado uko mbali?
Wacha tupandane mina. Vipi ni ngoma? Umesikia hiyo ngoma?
Unataka tu muujiza tu.
Oh, umesikia hiyo ngoma lakini ngoma
Kwa hivyo wewe unataka tu mimi unataka tu.
Bado mzee, bado mzee, bado mzee, bado mzee.
Ndoa iko mbali. Wewe unadhani utaoa lini? Yaani harusi yako itafanyika when?
Ndoa si kitu ambacho labda kiko kwenye mpango wangu sana, lakini lazima nitapata watoto. Hao nao lazima nitapata, lakini si lazima iwe ni ndoa yani.
Lakini wewe una uwezekano kwamba unaweza kupata mtoto hata kabla hujaoa.
Kwa nini tusifanye hivyo?
Ndio kitu ambacho unataka. Kwa nini?
Nadhani kwamba ndoa mingi huenda kwamba kwa sababu mimi wanahisi kwamba hata urafiki ama unaona jinsi ambavyo kwa maisha hauishi kidato kimoja na ndoa ni kidato. So kwa nini ndoa iwe tunaishi kwenye kidato kimoja lakini kwa maisha ya kawaida hutaki kuishi kwenye kidato kimoja? So huenda ndoa mingi mnaishi ndio ni kidato, lakini kadri mnapozoeana mnazidi kusoma zaidi mambo ya maisha, alafu unajipata kwamba wewe labda hutaki kuishi kwenye hicho kidato, labda mwenzako hataki kuishi kwenye hicho kidato. Kupunguza kwamba iwe sasa ati mimi nataka kwenda kidato cha pili ni mwache mwingine kidato cha kwanza kwa sababu sitaki tukio kama hilo, kwa nini basi nioe?
Lakini sasa hivi una mpenzi, sio? Mpenzi tu anakutuliza, unamkoboa, anakukomoa, unamkomoa.
Sina mpenzi. Hamna, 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 hamna mzee.
Hauna kabisa. Kwa nini una dem?
Nadhani ni nafasi ama muda labda bado hujafika.
Ni time,
Nadhani na mpenzi mwingine ambaye labda si mpenzi mpenzi, na mpenzi mwingine labda ambaye wakati wangu mwingi anajipata kwamba labda nafanya sana mambo yake kuangazia. Sasa labda sipati wakati pia kutafuta mpenzi mwingine.
Huyu mpenzi wako ndio mtangazaji, utangazaji ama ndio unasemaje?
Utangazaji, michezo, yani mimi kama
Lakini ukijisikia kama unataka kujituliza hivi, una mtoto tu, sio?
Unaenda unajituliza kimzee, si ndio? Yaani kizazi.
Namuona daktari alafu nafanya donation, yani nachomoa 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 alafu mimi narudi nyumbani.
Huyo ni do unampatia. Mzee umebisha. Huyu anaitwa Peter Pinchez. Peter Pinchez, unapenda kusikia nyimbo gani?
Mimi nadhani kwamba sina mziki ambao naweza sema ati mimi napenda kusikiza R&B, napenda kusikiza bongo. Nadhani kwamba kuna wakati ambapo labda mziki wa Mrisho Mpoto ndio mziki ambao nataka kusikiza. Kuna wakati nataka kuwasikiza akina anaitwaje huyu, akina Roma. Yaani kuna wakati tu nataka kusikiza wasanii fulani kulingana na vile labda nahisi wakati ule. Hata hizi ngoma mpya mpya ambazo ni wanasema ni gengeton. Kuna wakati tu nataka kusikiza hizo ngoma. Saa ingine nataka kusikia pia akina Lemati huko Samburu wanafanyaje. Kwa hivyo mimi sidhani kwamba naweza sema napenda muziki wa aina fulani. Mimi nasikiza tu muziki ambao kwa wakati ule unanizungumzia na nasikia kwamba labda nahisi hapa burudani is burudani.
Aina fulani inaenda na muda. Nataka useme request yako moja hapa ni, alafu DJ drop 254 na DJ Kargi Y drop. Sijui unapenda ngoma gani tu drop?
Nadhani tufanye vipi kwa sasa? Nadhani leo ikiwa ni Jumamosi ni siku ya kutulia tulia. Lakini mawaidha ni kitu cha muhimu sana kile unaposikiza kwenye wimbo. Nadhani kuna ile ngoma ya Harmonize na Mrisho Mpoto. Da, yani hapo ngoma kweli nasikiza.
Ngo cha lala salama.
Mzee bwana, unajua lazima Gangamala hadi Guatemala.
Gange mene hadi Guatemala mzee. Mzee, unadhani pale KUTV hapa KU Radio the next wedding inaweza kuwa ni nani? Yaani anakaa kaa anaweza kufunga harusi next.
Ya mzee, mzee, tabu. Labda Njeru.
Amos Njeru?
Njeru, unajua Njeru kwenye mapenzi kweli. Aha, malovidovi nini? Ikifika mapenzi kwa sababu wewe kidogo nanchanganya mzee, nanchanganya.
Nini? Lakini niombee.
Kwa sababu wewe ndoa kweli unawalini vipi?
Mimi hadi nitawalini hivi karibuni mzee, inshallah Mola nijalie.
Ama pia kwenye nadhani Njeru
Mbona mpaka mimi nahisi kuoa yani kwa sababu najua Shabani umekwisha zeeka. Hai nioe kwa sababu ya.
tusioe kwa sababu ya miaka, tusioe. Yaani ukisikiza Mrisho Mpoto, mawaidha tu yani kama mtaoana. Unajua pia Sonko alifanya majambo hivi majuzi, kwa hivyo pia
Mzee, hiyo ni hatari. Wacha mimi nijifunge ndani. So mzee umesema ni Amos Njeru anaoa next eh?
nadhani Njeru ndio unajua malevidivi kushoto kulia, sinamjua lakini nashukuru sana.
Kwa nini? Huwa anawalamba. Anawalamba mapenzi. Mzee okay. Sawa mzee, asante kwa kuja bana. Nataka nikuruhusu, unaelekea wapi?
Sasa nataka nifike Ruaraka, alafu nipitie hapo Kasarani kidogo tuangalie timu ya taifa vipi, mipango vipi, kesho tuna nyanyuka na wabongo ama vipi?
Fresh kabisa. Mimi nakutakia kila la heri.
Nashukuru.
Unaona tunashinda eh?
Nashukuru mzee. Yaani kesho Gangamala Guatemala.
Tutawapiga eh? 2-0. Hadi Guatemala. DJ Drop 254 uko tayari, achia mziki hapo, burudani burudani, time ni yako hii.
An empty street, an empty house, a hole inside my heart. I'm all alone, the rooms are getting smaller.
DJ Drop 254.